Yo, so karibu sana. Leo ni siku nyingine tena, niko na mzee Nesti hapa. Siku ile tulipata changamoto kadhaa hivi, ikiwemo swala la mwanga kwamba ile video tulifanya jioni, lakini leo tunaye tena hapa bwana. Mambo vipi ndugu yangu?
Oya baba, inakuwaje mzee?
Aise, niko poa sana.
Eh.
Naona mwanangu comment nyingi sana.
Ah, watu bana we, mimi mwenyewe nimekuta kuna watu kibao nilikuwa nimepotezana nao.
Umepata ndugu zako. Aha.
Nimeona komenti zao watu kibao, tulikuwa tumepotezana washikaji, ya ndugu jamaa na marafiki.
Aha. Yeah. Yeah.
Wengine hadi wa shule ya msingi nimewaona pale.
We.
Yeah.
Naona bwana, kwanza ishi ya baridi nini si nini.
Issue ya baridi. Ya, watu wanasema
Watu wanasema bwana utaumia bwana. Baridi vipi?
no, ile siku snow ilikuwa ni ya kawaida kwa mtu ambaye, yeah, kwa mtu ambaye na ameishi Europe, hata US hapo Canada.
Tena ilikuwa ndogo sana.
Nadhani ile ilikuwa ni snow ya kawaida. Baridi inakuwepo ya kawaida, lazima una shake, lakini ni snow ambayo unaweza ukaivumilia. So hiyo siku mambo yalikuwa fresh tu.
Yeah.
Mimi sikuona tatizo lolote tofauti na mwanga, kwa sababu ulikuwa ni usiku na mimi ndo nilikuwa natoka kwenye harakati zangu.
Yeah.
Yeah.
Nimeona bwana kwenye comment umepata watetezi bwana.
Watetezi kuhusu nani?
Ndio maana naona unapigwa kwenye comment, lakini watetezi wameinuka wanakutetea.
Kuhusu yeah. Ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuhandle hiyo baridi. Tupo kwenye maeneo ambayo sasa hivi ni winter season.
Yeah.
Haijawa kwenye peak sana, lakini ilikuwa ni snow ambayo ni ya kawaida sana ile.
Na wewe umeshazoea by the way.
Yeah, unaona.
Ushazoea, ni mambo ya kawaida sana.
Ni mambo ya kawaida
Ile snow ilikuwa ni ndogo mno.
ndogo sana.
Yeah.
Ni giza ile siku ndio ilitufanya tuna nini nje.
Yeah. So tulikuwa tumewaahidi kwamba tutarudi kuendeleza video. Video ilikuwa nzuri sana. So far tuna watu karibu 45,000 saizi wana watch hiyo video. Na leo tunaendelea. Bwana, siku ile tuliishia kwamba ulimdisappoint mzee.
Yeah.
Maana yeye alitaka uende jeshi lakini ukaruka ukuta na ikawa hivyo. Nafikiri tuendelee kwa hapo.
Bana. Bana, nikawa nimemcheki mzee wangu nikamwambia bana, baba, mimi naona yani akili yangu sasa hivi haipo kabisa jeshini. Wakati huo tayari niko chuoni. Niko chuo, nimefikia hostel fulani mjini hapo Morogoro mzee. Unaona zinaitwa Wami Hostel. Kwa watu ambao wanasoma SUA wanafahamu. So nimefika pale, niko na mwanangu mmoja tuliruka naye ukuta, anaitwa Ndalawa.
Ndalawa.
Ndalawa sasa hivi ni kapteni wa jeshi bana. Huyo jamaa. Tumeruka wote ukuta, tuko pale. So tumefika pale, mzee, tulienda tu kichwa kichwa, hatujui bana, kumbe chuoni huwa kuna hela ya usajili. Ukifika pale lazima ulipie hela za kufanya registration na nini. Ikawa ni changamoto tena kwa sababu hatuna hela mzee, tumeenda na vilasket tu, vibegi mgongoni. Unaona, so ikawa ni changamoto sana. Nakumbuka mimi nikakosa kumpigia kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao itakiwa ni watafute wanisapoti ni watu ambao walitaka mimi niende jeshi. So nisha disappoint sasa, wameshaniambia sasa wewe mzee umeshaharibu bana, wewe pambana kivyako. But mzazi, unajua mzazi ni mzazi tu. Ikabidi nimcheki mzee, nikamwambia uhalisia, baba, mimi kiukweli nilikuwa na moyo wa kufanya issue za jeshi, lakini kwa muda ambao nimekaa jeshini hamna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea, hamna mateso, hamna kitu chochote, unaona. Lakini tu nilikuta moyo wangu haupo, yani unatoka kila siku, sina morali. Mzee akaniambia sasa hela ishaingia kwenye masuala mengine, lakini ngoja nijichange change nitakutumia.
Yeah. Aha.
Yeah. Lakini nakumbuka pia alisema wacheki ndugu zako baadhi. Baadhi ya hao ndugu zangu ambao aliniambia ni wacheki mzee.
Ndio wale walitaka uende jeshi.
Unaona, sister yangu mmoja ambaye yuko pia kwenye masuala hayo, akaniambia bana, mimi sina kitu sasa hivi. Unaona, nilimuelewa kwa sababu yeye pia alikuwa disappointed.
Yeah.
Kingine mzee wangu akawa amenitumia hela. Akawa amenitumia hela, amejichanga changa hivi ya kufanya registration, nikamaliza. Issue ikawa kwa rafiki yangu Ndalawa.
Aha.
Ndalawa kapteni wa jeshi sasa hivi bana.
Sasa hivi captain, aha.
Rafiki yangu yule bana naye akamcheki mzazi wake.
Mama yake kumtafuta mama yake. Mama yake anasema bana, hii hela amechezea vikoba bana, ameipeleka kwenye vikoba hiyo hela. Unajua kwenye vikoba hela, anakwambia mama, sijui nimeichezea kama wiki moja iliyopita, so siwezi tena kupata hela ya kufanyia registration. So mimi pia ikawa inaniuma bana, tumechomoka na jamaa wangu jeshini, sasa tunafanyaje ili wote tuwe hapa? Tukaanza kuwacheki hawa jamaa ambao walikuwa chuoni tayari, ambao tumesoma nao nani hiyo advance. Tukawacheki, baadhi walikuwa na uwezo wa kutusaidia, lakini hela isingetosha kufanya registration. Yaani tungeendelea kuteseka sana hapo. So mimi nilikuwa na hela ya kuanzia na baadhi kiasi cha kunisupport kwa siku kadhaa, nikasema nimkopeshe Ndalawa, nyingine tuombeombe kwa washikaji. Ndalawa naye sijui nini kilimpata Captain Ndalawa bwana. Ila mzee, nimekuja kuamini, mimi nadhani Mungu anakuwa na kusudi lake.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu jamaa tumetoroka naye kule. Wote morali ilikuwa chini. Yaani siku tunaenda morali ilikuwa juu mno. Tumekaa karibia mwezi hapo morali ipo juu. Mzee, baadaye tu morali ikawa chini, tukatoroka wote. Tumefika chuo ndio hivyo, mimi nikapata kahela ya kuanzia, rafiki yangu akakosa. Nikampambania nimkopee kwa washikaji na nini ili tuendelee kuwa pale. Naye akachekicheki kwa wana, hakufanikiwa. Akasema mwanangu, mimi inabidi tena nirudi kule kambini.
Arudi kambini.
Arudi tena jeshini.
Yeah.
Ikawa ni sawa tu, kwa sababu mimi pia sikutaka kumhold pale, kwa sababu sina namna ya kumsaidia, ni mwanangu lakini sina hela na kiasi tu kidogo, siwezi kumsupport. Nikamwambia poa, wewe rudi kule. Unaona, alikuwa na uwezo wa kurudi kwa sababu namba yetu ilikuwa haijatimia. Unajua kila siku watu walikuwa wanaingia na kila siku watu wanatoka. Na watu nakwambia tuichagulie watu 500. Unaona? Ndalawa akarudi, Captain.
Yeah, maana nilikuwa nataka nikuulize yeye imekuwaje mpaka akawa mwanajeshi tena.
Ndalawa alirudi. Alivyorudi baada ya kukosa hii hela ya kufanya registration chuoni.
Alirudi baada ya kukosa nini?
Unaona? Tumejichanga changa haikufika, jamaa ikabidi arudi. Akachomoka pale akaingia. Kuingia pale ilikuwa ni rahisi tu. Unaona, ulipotokea ndio unapoingilia babu.
Ukutani hapa hapo.
Hapo hapo.
Kwa hiyo hawakujua hata kama jamaa alitoka.
Hata hawakujua kwa sababu loko wakati huo mtu anaweza ukaitwa jina jeshini. Bana Ernest Timanya. Kuna mtu akakuitikia hapo ambaye mlikuwa naye mshikaji. Unaona? Ndio afande au nipo si maisha sawa, hata tulikuwa tunaitikaje.
Yeah.
Yeah. So maisha yakaendelea rafiki yangu.
Ukaanza shule sasa.
Chuoni maisha yangu yakaendelea hivi hivyo kwa mbinde. Unaona mwanzoni pale. Sasa nikasema inabidi tu ni focus kwa chuo kwa sababu wazazi asilimia kubwa ndo hivyo. Wanasema basi bora liende, unajua. So nikatulia pale nikapiga zangu. Maisha ya chuo yakawa tu fresh, mwishoni nikazoea, nikasahau mambo ya jeshini. Unaona? Bana we, muda ukapita kama mwaka mmoja hivi na nini, mwaka mmoja na nusu au mwaka mmoja. Wanangu wale ambao niliwaacha kule si wakamaliza. Mzee wakamaliza mafunzo ya jeshi bana. Kwa sababu hapo katikati wakati nipo chuo mwanzoni first year ikiwa busy tukawa tuwasiliana Ndalawa, baadaye mawasiliano yakapotea na washikaji wengine waliokuwa kule. Wewe baada ya mwaka mmoja mzee, hao jamaa wakawa wametoka kule. Miezi kadhaa au mwaka mmoja wakatoka kule jeshini.
Wakatoka jeshi.
Mzee wameshamaliza.
We bado unasoma.
Bado mapema kabisa, mwaka wa kwanza sijui naingia wa pili. Washikaji walishamaliza, wamekula ndinga. Kwa sababu wewe wamemaliza, washikaji walipewa zao ndinga. Unaona? Wamekula zao vyuti vikali. Wanapost sema picha status. Kasema wewe nini? Tukawa tunawacheki washikaji zetu. Unaona, washikaji ndio hivyo wakawa kama vile wameanza maisha. So baadhi ya watu iliwauma kwamba da hawa washikaji sisi tulikuwa nao tayari washatoboa, sisi ndo bado tuko tunahangaika. Ila mimi mzee nijitahidi sana kuwa positive kwamba hii haistahili kuniumiza kwa sababu nishachukua maamuzi. Kikubwa hapa ni kuomba tu mambo yangu yaende vizuri nikimaliza. Wakati huo sasa nawaza ukishamaliza unaweza ukaambulia kachaka kokote ukapata. Kwa basi maisha yangu yakaendelea sasa kuanzia hapo kama mwanafunzi wa SUA tena. Nikamaliza zangu miaka mitatu. Baada ya kumaliza miaka mitatu life la kitaa baba likaendelea.
Mimi kiukweli kabisa nisikudanganye. Mimi mzee nilikuwa napenda boli.
Boli.
Boli kucheza. Na mzee sijui niseme nilikuwa na akili ndogo, sikumbuki. Kibongo bongo tu unajua mpira umeanza kulipa sasa hivi. Unaona, sio zamani sana muda ambao nilikuwa nacheza boli. Hata hapa sasa hivi bado naupiga piga, lakini huko nilikuwa moto. So bana, tukiwa mwaka wa tatu chuo, kwa sababu tulikuwa tunacheza timu ya chuo pale, tulipata zari mzee la kwenda, kuna timu inaitwa Mtibwa Sugar, kama unaisikia Mtibwa Sugar, kwa ajili ya kufanya majaribio ili baadaye tuweze kuingia kwenye timu.
Mtibwa Sugar inaijua hiyo.
Kwa hiyo kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anaitwa Alui, alikuwa anafanya mchakato wa kutupeleka hapo. Tulikuwa raia kama watatu wanne. Bana, tukawa tunasubiri. Mimi nimemaliza chuo rafiki yangu, huwezi amini, mimi siwazi ajira, mimi nawaza oya nitoke hapa naenda zangu kwenye mpira huko.
Mpira.
Mungu huyu mzee acha. So ikaenda, kwa namuuliza teacher, oya teacher, vipi mambo yamekaaje? Unajua tena bongo ni issue za connection. Teacher naye kuna mtu alikuwa anamtegemea pale. Huyo jamaa akatimuliwa.
Sasa ulikuwa unauliza connection ya mpira au ya kazi?
Ya no, ya mpira. Teacher, vipi tunaenda lini kufanya majaribio pale? Kwa sababu nimeshamaliza chuo, sina issue mzee. Morogoro pale nilikuwa naishi kwa kucheza ndondo. Unajua ndondo wewe?
Yeah. Ndondo Cup.
Unaenda kuna kakijiji fulani, unalipwa 10,000, maisha yanaendelea. Nilikuwa na mwanangu mmoja tunakaa naye ghetto. Unaona, yeye ana beti, ana beti, yeye mimi naenda kucheza ndondo, ndio tunakula mzee.
Wewe unacheza ndondo.
Oh, maisha yakatupeleka peleka.
Hapo ulikuwa umeshamaliza chuo.
Nishamaliza chuo. Naona noma sasa kurudi home, sina mchakato wala nini.
Huku Ndalawa tayari mwanajeshi.
Ndalawa tayari babu, wakati hata hatuwasiliani, Ndalawa alinitenga ndugu yangu.
Ni afande.
Unaona? Basi mzee, maisha yakaendelea hivyo. Mwisho wa siku teacher akasema hii issue ya trial imeshindikana kwa sababu huyo kocha niliyekuwa nategemea connection, kocha mwenyewe alikuwa anaitwa, kuna kocha anaitwaga Meki. Sema kocha ametimuliwa, wao amehamia timu nyingine. Hiyo timu inaitwa Kagera Sugar. So ikatakiwa ufanyike tena mchakato twende kule. Sisi tukaona hii sio risk mzee. Tukaamua kujiingiza tu mtaani. Sasa mimi nikarudi zangu home. Nimerudi home nikakaa pale, nimekaa kama mwezi wa kwanza wa pili, kuna kaishu nikawa nimepata mzee. Kakuzugia. Nikafanya fanya
Kwa hiyo baada ya kumaliza chuo sasa ukapata job kiasi ama ikawaje, yani maisha yakaendeleaje baada ya hapo?
mzee. Baada ya kumaliza chuo ndio hivyo nilivyokuambia, nikahasohaso hivyo vikazi hivyo, najaribu kucheza mpira na ikashindikana huo mchongo ambao nilikuwa nausikilizia kwenda hapo Mtibwa. Baadaye ikabidi nirudi nyumbani. Nirudi nyumbani, kuna kakazi fulani nikawa nimesikia wa kujishikiza Sengerema hapo mzee.
Sengerema sasa.
Kuna kazi moja huwa ilikuwa inatolewa, sijui kwa sasa hivi kama bado ipo, ilikuwa inatolewa na Wizara ya Afya ya kuspray majumba. Una spray mbu mzee.
Mambo ya mbu.
Unapiga majumba yale. So nilifanyiwa mchongo, nikaingia, nikapiga kama miezi miwili mitatu. Kakazi kalikuwa na hela nzuri, unajua eh.
Yeah.
Basi nikafanikiwa, nikapata vihela. Wakati huo unafanya application za kazi sasa. Unaona, kwa sababu mimi nikushamaliza kama mtu wa, kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni bwana shamba. But ni kama afisa kilimo hivi. Yeah. Alafu sasa kozi mimi niliyokuwa nimesomea mzee, kwa Kiswahili unajua unakuwa ni afisa kilimo lakini upande wa mboga, matunda na maua ndio horticulture.
Horticulture.
Yeah, mboga, matunda na maua. Sasa mboga, matunda na maua rafiki yangu.
Sasa kwa Tanzania mboga labda uende Tengeru huko wapi wapi Usa.
Yeah, by the way huko nani Arusha tulifanya field. Huko of course wameendelea, unajua wazungu wamewekeza sana huko.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi target yetu ilikuwa tukimaliza tunaingia zetu Arusha, Moshi, ndio maeneo ambayo kidogo ulikuwa unaweza kupata mchongo wa kueleweka. Lakini ndio hivyo mzee, jaribu kuomba kazi kimya. Unaambiwa uwe na uzoefu miaka mitatu sijui mingapi na wewe ndio umemaliza. Kimya mzee. Sina hili wala lile baba.
Moja kuna jamaa tumesoma naye chuo, hatukuwa tumesoma kozi moja, lakini huyo jamaa alikuwa ni mshikaji, yaani tulijuana first year hiyo, lakini pia tuliwahi kukaa mwaka wa kwanza tulikaa hostel moja. Yeye alikuwa anasoma masuala ya nutrition, alikuwa ni mtaalamu wa lishe, unaona. So mzee, sina hili wala lile, siku moja akanipigia tu simu, "Oya baba, wapi hiyo?" Niambia, "Baba, nipo nyumbani Sengerema huko." "Harakati gani?" Nikamwambia huku bana, kuna harakati nilikuwa nafanya ka kuspray nyumba za watu kuua mbu mzee, unaona. Ah, okay. Yeye nikamuuliza yuko wapi, mzee ananitajia kuna nipo shirika moja linaitwa TAHEA, Tanzania Home Economics Association.
Aha.
Ni hizi NGO mzee. Jamani afisa lishe huko anatengeneza hela. Akasema yeye bana, mimi niko napiga huku na muda sasa toka tumalize chuo mimi nilipataga chaka hapa. Unaona, jamaa alishakuwa na experience na nini. Jamaa anaitwa Florian bana. Hapo chuo alikuwa anajulikana, alikuwa anamuita Nyandutozi huyo jamaa.
Yeah, nimeona mwingine kwenye comment amekuita jina lako la chuo.
Jamaa alikuwa anaitwa Nyandutozi. Huyo jamaa akaniambia bana, mimi hapa nafahamiana vizuri na mkurugenzi wa hii taasisi. So na ninasikia kuna mradi unakuja wa watu wa Marekani unaitwa Feed the Future Tanzania, mboga na matunda. Unaona? Sasa mboga na matunda na yenyewe si ndio mmesoma hayo mambo? Akasema baba. Unaona? Kwa hiyo naweza nikaongea naye, kitokea kigepo nitakustua. Naelewana naye sana. Nikasema mzee, utakuwa umenisaidia sana yani. Ndugu yako muda si mrefu nitaanza kuadhirika mtaani hapo.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hapo wakati huo mzee hata ni hizo tunasema tu ni issue za kifamilia. Kuna watu walishaona kabisa dogo umefeli. Ona wenzio sasa hivi wamechafuka tayari bega hilo mzee, wakati huo ana nyota kama moja hivi.
Umechezea fursa.
Unaona? Ah, sasa mimi nikawa siweki kichwani, nikasema nikiwasikiliza sana itaniumiza hii. Nitaanza tena kujutia. So mzee, sio hili sio lile, Nyandutozi tena akanicheki kuna siku. Huyo jamaa Florian. "Oya baba, vipi? Nimeongea na mkurugenzi bana. Amesema ni kweli wanahitaji watu. Kwa hiyo tuma application." Akanipa address na kila kitu. Akaniambia wewe tuma hapa CV yako. Mzee, CV yangu haina kitu, ndio umetoka chuo.
Yeah.
Huna uzoefu wowote. Kwenda kwenye taasisi unaogopa kwanza nitaenda kusema nini baba. Unaona? Basi nikatuma CV na nini. Baada ya siku mbili tatu mzee, si nikapigiwa simu. Nikapigiwa simu na huyo mkurugenzi nikaongea naye. Unaona, akaniambia uko wapi? Nikamwambia bana, mimi niko sehemu fulani. Unaweza ukaja Iringa, hiyo taasisi iko Iringa. Nikasema ya, na uwezo wa kuja. Nilikuwa sijafikaga Iringa mzee. Nikajikusanya kusanya, nikaingia zangu Iringa. Basi mzee, Mungu ndio hivyo tunasema Mungu si Athumani.
Ukapata kazi.
Pale ilitakiwa watu wakushaomba kazi, watu wengi wana uzoefu na vitu gani. Kumbe hili shirika bana, hii taasisi ambayo ilikuwa imetuita sisi hiyo TAHEA sasa kwa ajili ya
Mboga na matunda.
mboga na matunda, walikuwa wanashirikiana na watu wa Marekani. Unaona, ndio wale ma Feed the Future sasa, USAID. So walikuwa wanashirikiana nao. So hao watu wa Marekani wakasema si mradi tunataka tuanze haraka, hivyo hatuna muda wa kusubiri, tunataka watu haraka. Mzee, kwenye hilo taasisi, hiyo shirika, by the way, watu nasikia walikuwa wameomba kazi watu wengi sana. Si unajua michakato, interview na nini,
Yeah.
kwa sababu si tayari tulikuwa tushafika pale Iringa mzee. Hiyo shirika letu likasema bana, hakutokuwa na nani sasa na hiyo michakato ya kufanyia tena watu interview. So watu waliofika hapo mapema tulikuwa tumeenda wawili, mimi na dada mmoja, yeye alikuwa afisa lishe.
Ingia kazini.
Kaingizwa kwenye system mzee, bila interview bila nini. Sikuamini. Sikuamini mzee, moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kwanza nilijua kwenye interview nilikuwa sina experience. Hiyo ndio ilikuwa inaenda kuwa interview yangu ya pili. Ya kwanza nilijaribu kufanya wakati nimemaliza chuo, mambo yalikuwa magumu vibaya mno. Unaona, unaulizwa maswali yani unaona kabisa bana, kumbe ni hivi.
Nitachemka hapo.
Yeah, so mchakato wa pili, Mungu saidia.
Michakato yote ikafupishwa, tukaambiwa mliofika mapema ndio mtaingia kwenye system.
Okay.
Tukaingizwa kwenye kibanga, tukaanza kazi. Kwa hiyo nikaajiriwa mzee.
Ya ajira ya kwanza.
Ajira ya kwanza 2018, 2018, yeah, 2018 kaingia hapo kama horticulturist.
2018.
Unaona mzee, nikakabidhiwa wilaya.
Ukapewa kitengo, idara.
Wilaya mzee.
We. Wilaya.
Ah, hiyo sitaisahau mwanangu, hiyo sitaisahau.
Ehe.
Nikapewa wilaya, wewe kama afisa kilimo wa wilaya.
Ehe. Ilikuwa wilaya gani?
Wilaya ilikuwa inaitwa Kilolo, Iringa huko kuna baridi balaa, unaona kama haka kanakopuliza hapa kule ni kawaida sana eh. Unaona, kwanza nilihamishwa hamishwa wilaya, mwanzo nilipewa wilaya ya Iringa vijijini, nikafanya fanya kidogo, baadaye nikahamishwa nikapelekwa Kilolo. Mzee, hiyo wilaya unayopewa ina vijiji na vijiji inatakiwa ufikie vijiji 50.
Vijiji 50.
Eh, vijiji 50 mzee, mazingira ya nyumbani kule viko mbalimbali, kuna watu wanataka wafikishie mradi, alafu umetoka chuo hauna experience sana, so kwenda kuonyesha watu ulichotoka nacho chuo unahitaji tena kuna mtu wewe akuelekeze, hayupo huyo mtu sasa.
Yeah.
Wewe ndio unahitaji ukimbize mradi, alafu watu wanakimbizana na malengo mzee.
Ikawa challenge.
Yaani msimu ambao niliisha nilikonda ni ule, una kila kitu, hela walikuwa wanakulipa vizuri, gari.
Mshahara wako wa kwanza ulikuwa shilingi ngapi?
Mshahara wangu wa kwanza ulikuwa milioni 1 mzee, milioni baba, ni hela nzuri nzuri sana, gari na dereva eh, Ford Ranger baba.
Milioni 1. Ndio umetoka chuo milioni 1. Ni mshahara mkubwa sana. Na gari umepewa. Na dereva umepewa. We, mpya.
Acha kwa siku mnapewa pale ilikuwa la kweli yani. Nilivyopelekwa kule nani, ukaambiwa hii ndio wilaya yako na hivi ndio vijiji ambavyo inatakiwa uvifikie mzee. Ah, so balaa.
Okay, sasa Bwana Ernest, baada ya hapo nini kimetokea mpaka leo uko Marekani na wewe kazi ulipata ya milioni 1 na sio kazi ndogo kwa umri wako wakati huo na majukumu uliokuwa nayo na maisha ya Kitanzania? Naamini hata sasa anayepata milioni 1 Tanzania sio mtu mdogo, sio mtu mdogo.
Hela nzuri. Yeah.
So what happened ukajikuta sasa uko Amerika?
Okay, tukiwa chuo hapo SUA kulikuwa na program zinaendelea.
Ndio.
Mfano kuna kama umewahi kusikia hata juzi bahati mbaya imetokea, kuna madogo ameenda Israeli, wawili wamefariki.
Yeah, wale wameenda Israeli.
Hiyo programu ipo imeanza kitambo kidogo toka si tuko first year ilikuwepo.
Inaitwaje? Kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza.
Hiyo ni no, hiyo haina jina tu, ni program ambayo kwanza mwanzoni ilianza, serikali ilikuwa haihusiki sana. Kulikuwa na taasisi moja ipo SUA inaitwa SUGECO, ndio ilikuwa inachukua wanafunzi inawapeleka Israeli kwa ajili ya kufanya internship, mafunzo kwa vitendo, yeah. So ilikuwepo, lakini baadaye au SUGECO wakapartner na serikali. Sasa hivi huu mchakato serikali ndo kama ina uratibu, inachukua watu kutoka kwenye vyuo vya kilimo, diploma na hao watu wa degree, inapeleka kule, mnaenda kujifunza, mnarudi. So tuliomba wakati huo, mimi sikupata, kuna baadhi ya washikaji zangu walipata, naona wakarudi. Walivyorudi wale jamaa, pia ilikuwa ni chachu ya sisi sasa, kwa sababu wakati wameenda wamerudi, baadhi walikuwa na hela, unaona, lakini pia exposure. Mzee, umeenda nje, unaona watu wameenda mazingira tofauti na wewe uko pale pale, alafu labda mko tu na same qualification, unasema kwa nini na mimi nisijaribu?
Yeah.
So Israeli nilikosa. Baadaye hawa jamaa walivyorudi, baadhi yao wakaomba kuja Marekani. Kuna program kibao, kuna program inaitwa CAP.
CAP.
Yeah, CAP au tunaita CAEP, ni exchange program ya masuala ya agriculture na mambo mengine. So yalikuwepo pia, kuna brothers walikuwa wametutangulia, walitokaga Israel wakaja hapa wakaomba kwa hiyo program CAP.
Wakakuja huko.
So CAP ilikuwa inawachukua hao kwa sababu wana advantage, wametoka Israel, wako na experience na hapa anaweza akaofa kitu. So mwanzoni tukawa tunajua hadi mtu aliyetoka Israel ndo aende.
Ndo aende huko.
Wakawa wametuambia no, hata wewe uliyetoka hapa ka experience ka huko unaweza kusaidia. So unatuma tu, kulikuwa na application tunafanya, unatuma, wanakuchagua. By the way, wakati huo hakukuwa na competition sana. Sasa hivi imekuwa ni kazi sana. Hapo mwanzoni mwanzoni kulikuwa hamna competition.
Na wanachukuliwa wa nchi tofauti tofauti au Tanzania?
Wa nchi tofauti.
Yeah, mnakutana na nchi tofauti tofauti sana.
Mhm.
Yeah. So mnaenda mnafanya kazi kwenye either ni hizi farms, unaona mashamba, ma greenhouse.
Mhm.
Yeah, unaweza ukafanya nje au ukafanya ndani kwenye greenhouse.
Yeah.
So nikaomba, nikaomba, nilivyoomba hao watu wakanikubalia kwa sababu tayari pia nilikuwa Bongo nafanya kazi, nikaweka na experience hiyo.
Mhm. Mm.
Wao huku wakaona, ah, huyu jamaa labda ni mtu mkubwa huko. Eh, anaongoza hayo sijui mavijiji mangapi na humo unaongezea na vichumvi chumvi.
Wilaya nzima mzee. Mm.
Yeah, jamaa wakaona huyu jamaa ana qualify.
Mhm.
Sasa nilivyopata hiyo opportunity ikabidi niache ile kazi kwa sababu pia nilikuwa nimechoka mzee.
Mhm.
Kazi ilikuwa ni, I say, ilikuwa nyingi mno, nyingi sana, mnakimbizana, yani kila siku mnakimbizana, unaona.
Ilikuwa nyingi sana. Mm. Mm. Mhm.
Sasa nikasema do, hii pressure sasa hivi siwezi handle.
Mm.
Kwa hiyo ilivyotokea hiyo opportunity, nikaja moja kwa moja nienda kufanya nani interview, nikapata. Sasa hivi wanasema visa watu wanabana sana mzee.
Mm.
Hiyo wakati nilienda niliulizwa maswali kiuhalisia mzee, yale maswali sikuyajibu vizuri.
Mm. Lakini ukapewa visa.
Ah, nilichemka mwanangu.
Mm.
Ah, nilichemka kabisa, nakumbuka ile siku.
Mm. Unakumbuka swali la kwanza uliulizwa nini?
Ya swala la kwanza niliulizwa unaenda wapi?
Mhm.
Unaona, unaenda wapi?
Mhm.
Tulikuwa tushapewa hints, lazima useme address, ujue jinsi ya kuisema.
Yeah.
Naenda wapi wapi. Mimi nilipata, by the way, kuna state inaitwa Ohio.
Mhm. Ohio.
Yeah.
Mhm.
So tukawa tumemezeshwa. Bana, jamaa akaniuliza, okay, hapa kwenye CV yako inaonyesha wewe ni afisa kilimo bwana.
Mhm.
Unaona, na huwa unatengeneza mashamba darasa, unafundisha watu jinsi ya kulima.
Mhm.
Okay. Suppose mimi ni mtu wa US, jamaa alikuwa mzungu, sijui kulima, na wewe ni afisa kilimo, naomba unielekeze step by step, ya kwanza hadi ya mwisho, nawezaje nikalima mboga mzee, sawa, kuanzia mwanzo kuandaa shamba, sijui chochote.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yaani mimi ni mtu tu ambaye nimekutana na wewe na interest za kilimo, nielekeze naanzaje kulima hadi navuna.
Mhm.
Baba, hapo kwanza ngeli ni ya kuunga, unaona,
Ngeli yenyewe shida mzee.
ngeli ya kuunga, alafu niko under pressure, unaogopa kwa sababu ni mara ya kwanza unafanyiwa interview ya Kiingereza na mtu ana accent ya huku ya Marekani, humsikii vizuri, yuko kwenye kale kakioo, yeye yuko ndani hivi, ni kama sio face to face, I say.
Mhm. Mhm. Yeah. Ya Marekani. Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kuna kaberi ya kakioo hapo.
Mhm.
Mzee, hiyo siku nilistruggle, nikamuelezea tu jamaa kiuhalisia,
Mhm. Mhm.
kwa sasa hivi nilivyo, ile nilikosa babu, yaani ile mwanangu, mimi siwagi muongo ile, unaona ile mimi ndo maana nawaambiaga watu, unaona, kuna wakati inabidi tuwe mkweli.
Mhm. Ile ukuipata ile. Mhm. Mm. Yeah.
Mimi ile ni Mungu rafiki yangu, ni Mungu tu anakuwa ameguide hapo, unaona.
Mm. Yeah. So ukaja Marekani sasa.
Nikaja Marekani rafiki yangu,
Na hiyo ndo ilikuwa flight yako ya kwanza ndefu au ndo ilikuwa flight yako ya kwanza kabisa?
hii ndo ilikuwa flight yangu ya kwanza ya kwanza, kwa sababu kabla ya kuja huku mzee, kuna kaissue kengine nilikuwa najaribu mimi kuombaomba tu.
Ndefu au ya kwanza kabisa? Mm. Mm. Mm.
Niliomba kuna ka short course India,
Mhm.
ka course kambolea, unaona, ili tu kanipe exposure niende nje tu.
Mhm.
Nilikuwa nataka tu kuna viwanda vya kutengeneza India wako vizuri sana, so nikataka tu CV ikae vizuri, niombe makampuni makubwa ya mbolea.
Kakutengeneza mbolea au kakufanya nini? Yeah. Mhm.
Nilikuwa nishachoka kufanya kazi pale bana, si wakanijibu, wakaniambia tunakuhitaji India.
Mhm. Mhm. Ehe.
Same same time siku wamenijibu, ndo siku naambiwa niende US.
We, ukaona
Bana, nishukuru bana Mungu, nikasema bana, hivi vitu tu vimekuja on time, ni muda tu umefika, no way, inatakiwa niondoke.
mm. Yeah. Mhm. Yeah.
So ya India ilikuwa ni short course 3 weeks, Marekani ndo hiyo ni mwaka.
Mwaka ukachagua Marekani.
So nikachagua ya Marekani.
Na kwa sababu ulikuwa umefanya kazi, ulikuwa umesave hela, nauli ulikuwa nayo au ilikuwaje?
Nauli kiukweli nilikuwa nayo kiasi, unaona, kwa sababu mimi nilikuja huku mapema kabisa mwezi wa kwanza kwanza, so kuna hela nilispendi nyumbani kwenye masikukuu haya.
Mhm. Mhm. Mm.
Nilikuwa sijui wamenitafuta mimi wakati wa sikukuu, hela nishazitumia vibaya.
Mhm.
Kwa hiyo nikasema ah, sasa hapa ngoja nijitafute. Nikarudi kazini, nikapiga kazi bila kupumzika. Unajua ni private sector, ukifanya kazi hata hela zinakuwepo hizo overtime.
Mm. Mm.
Nikapata hela nzuri nyingine, nikasapotiwa na watu wangu wa karibu.
Mhm.
Basi walishaona ni mchongo wa kwenda Marekani huko sawa, wakaona wanisupport.
Okay.
Yeah.
Baada ya kufika Marekani na ukaingia kwenye hiyo program, maisha yalikuwaje Marekani siku za mwanzo?
Bana, Marekani kwanza Marekani nilikutana na paranja la kwanza mzee.
Mhm.
Mimi nilifikia airport moja inaitwa JF Kennedy New York.
Yeah, New York.
Mzee,
Mhm.
acha mzee.
Yaani nimefika pale kwanza, cha kwanza nimefika wakati wa winter. Baridi ni kali vibaya mno. Unaona snow, lakini pia ndo hivyo lugha, accent yao
Tofauti.
ilikuwa inanichanganya sana. Alafu kingine mzee, nimefika airport pale, mizigo sasa, unaenda kuchukua mizigo. Nikaenda zile, unajua airport zao ni kubwa wa jamaa. Nilipotea potea nikapata mzigo wangu, lakini nikawa natafuta cart, ilikati ili mzee, hiyo funny story. Cart hii ya kusukumia mabegi.
Ya kusukumia.
Nikawa naenda kutafuta, tumezoea nani JK.
Na inalipiwa hiyo nayo.
Mzee, kumbe unalipia bana. Nikawa navuta hivi haitoki.
Yeah.
Navuta haitoki.
By the way, hicho ni kitu kipya Afrika, hizo unachukua bure.
Yeah, hatuna ye hata Doha nadhani ilikuwa ni for free.
Yeah.
Unaona, Doha Qatar ilikuwa ni for free, hulipii. Navuta hivi hazitoki, nikaanza kusema bana, mimi ndo sijui au nini.
Nini? Ehe.
Kuna dada mmoja alikuwa ni Asia, unaona, akaniambia you have to pay.
Yeah.
Do you have cash or card? Mzee, hapo niko na cash, nimechange bongo ni kama dola 50 au 100. Naogopa hata kula, na njaa vibaya mno, naogopa kula kwa sababu safari yangu bado sijafika, alafu sijui na nimeshikia New York, sijui mzee, sina yani, hamna mtu wa kuniongoza hapo, naangalia tiketi tu.
Unaibana hiyo hela. Unaenda Ohio na umesikia New York.
So nikalipia, akanielekeza jinsi ya kulipia, akanisaidia pale. Basi kuanzia hapo nikaanza kuona sasa nimeingia kwenye maisha tofauti kabisa.
Hebu waelekeze watu kidogo. Hizo za kulipia ni kama zile za Dar es Salaam au ni tofauti?
No, kati ni hizo hizo.
Hizo hizo.
Yeah, zetu tu eti zetu za hapa US zinakuwa na ka standard tu kidogo, lakini cart ni hizo hizo tu za kusukumia mizigo.
Yeah, za kusukumia mizigo.
Yeah, nadhani ni levels tu ambazo wameset kwa sababu US pia kuna airport ulipii. Unaona, mfano airport ya Seattle ulipii hiyo cart.
Yeah. Yeah.
Yeah, unachukua tu unapita zako.
Yeah. Inategemea na state yenyewe.
Inategemea na state yenyewe.
Ila New York unajua lazima ulipie.
New York unalipia, Ohio ulipii pia.
So ukafanikiwa ukatoka huko airport ukaanza program yako.
Nikafanikiwa, nikaenda nikaanza programu yangu, nikapiga programu mwaka mzima nikamaliza. Unaona, baada ya kumaliza mzee, baada ya kumaliza si nikaingia kitaa
Ukaingia mtaani sasa Marekani.
mzee, acha maisha sasa yakaanza upya.
Ukakumbuka milioni ile ama uje.
Kwanza nikaanza bwana, maisha yalibadilika sana.
Ukaanza stress kwanza, upweke, unakumbuka mitaa.
Stress ilinichapa. Kuna stress moja hiyo ilinichapa kwa sababu wakati nimemaliza program nilikuwa mimi mpango wangu nilikuwa narudi home, nilipanga narudi home, lakini haikuwezekana, sikuweza kurudi, nikabidi niendelee.
Haikuwezekana. Ikabidi uendelee huko.
Marafiki zangu, kuna rafiki yangu mmoja akawa ameniambia oya, njoo state moja inaitwa Wisconsin baba. Nikaenda Wisconsin, kuna kazi.
Kuna kazi.
Kazi gani? Njoo baba tupige kazi, hela ipo. Nikasema fresh. Si nikaingia Wisconsin baba. Wakati nimefika Wisconsin baba, kwanza rafiki yangu amekuja kunipokea, kaenda getoni kwake pale. Mzee, huyo rafiki yangu tunakaa naye hivi tunaongea, yaani mkiwa mnaongea naye anasinzia,
Kwa nini? Kazi, hana muda wa kulala.
amechoka vibaya sana. Yaani mzee, mnakaa naye dakika 20 30, mzee anaanza kusinzia. Ikaanza kunitisha, nikawa namuuliza, babu wewe unafanya kazi gani? Unaona, akaniambia kuna kazi tuko tunafanya.
Hajakwambia.
Wisconsin mzee ni state ambayo inajulikana kwa nani, maufugaji ya ng'ombe haya, kuproduce cheese na maziwa.
Ufugaji yeye.
So kumbe anafanya kwenye issue za ng'ombe hizi. Unaona, issue za ng'ombe. So mzee nikatafutiwa kazi nikapata bana kwenye ng'ombe.
Kwenye ng'ombe.
Rafiki yangu
Ukaanza kupambana na ng'ombe.
mzee kwa
Msomi wa elimu ya juu.
mzee, yani mzee sitasahau bana. Nikaingia kwenye ng'ombe. Kwanza mimi na mifugo mzee ni tofauti sana. Mimi mifugo huwa sikubali wala nini. Huwa napenda product zake tu, maziwa, nyama, lakini kudili na mifugo siko vizuri, yani sipendi.
Basi.
Mzee nikaingia kwenye ng'ombe. Ng'ombe zenyewe babu, kuzikamua, kukamua maziwa. Unaona? Kukamua maziwa hapo pale kuna lipo dola 9 sijui 10 kwa saa.
Kwa saa. Na unafanya kazi masaa mangapi?
8 tu.
Masaa 8.
Ukizidisha sana 10 ya. Mzee nikaenda pale.
Nikawalialia pale, nikaongezewa ikawa dola 10 kwa saa.
Kwa saa.
Unapewa free accommodation. Accommodation yenyewe rafiki yangu
Ya king'ombe ng'ombe na yenyewe.
mzee, ya king'ombe ng'ombe mzee.
Yeah.
Alafu mzee kukamua ng'ombe 3,000, 3,000, 3,000
Yeah. Yeah? Ng'ombe 3,000 unakamua kwa mashine lakini.
kwa mashine, lakini mzee unasimama muda wote.
Mm. Yeah.
Mzee ukisikia kamua kwa mashine usije ukadhani eti ni rahisi tu unaweka mashine.
Mhm. Mhm.
No mzee, ng'ombe wanakuja wanapanga line hapo, wanapanga line kama ng'ombe 50 hivi.
Uh-huh.
Kuna sehemu sijui wanahitaji hayo, lakini wanaita mapala.
Uh-huh.
Pala ni sehemu ng'ombe zinaingia mnazikamua maziwa.
Yeah.
Kuna jina la Kiswahili nimesahau kidogo.
Mhm.
Babu, ng'ombe 3,000 mara ya kwanza. Kwanza bana, mifugo bana na mambo ya ajabu sana.
Mm.
Kama ni mgeni wanakuwa inakuwa inakupiga mateke bwana.
Eh, ng'ombe ng'ombe zina ubaguzi wa rangi.
Ng'ombe kama ni mgeni wanakufumua mateke.
Ng'ombe zina ubaguzi wa rangi nazo bwana.
Babu, nimeingia pale sawa. Niko nimekutana na wa Mexico.
Mateke.
Kwanza hiyo Wisconsin iliyokuwepo.
Eh.
Okay, Marekani kuna Marekani ambayo ni ya vijijini. Ile mzee ilikuwa ni Marekani vijijini.
Mexico. Uh-huh.
Nimekutana na wa Mexico ambao wanakaa pembeni huko.
Uh-huh.
Babu we, wanakuelekeza kwa Kispanish, uelewi mzee Spanish.
Huku ng'ombe wanakutandika.
Mzee, ukiweka tu mashine hivi ng'ombe ukiwa mgeni anakufumua hizi, anakupiga, anakukanyaga na kwato. Zinaumiza kishenzi.
We,
Mzee ilinitia stress, ng'ombe 3,000 kuzimaliza, uzimalize uzikamua ndani ya masaa 8.
we.
Ziishe, zitoke, shift nyingine tena waje mzee.
Ujiandae tena baadaye kukamua. So nina maswali kama mawili ambayo nataka nikuulize kwa sababu ya muda.
Niulize rafiki yangu.
Swali la kwanza, umefanya interview Tanzania na umeshafanya interview kadhaa hapa Marekani za kazi, umefanya mitihani Tanzania, umefanya mitihani kadhaa hapa Marekani ya kusoma na vitu kama hivyo. Tofauti ya interview ya Tanzania ya kazi na ya Marekani ya kazi ni nini? Tukianzia hapo. Lakini pia swala la pili kwenye swala la mitihani, tofauti ya kufanya mtihani Tanzania na kufanya mtihani hapa, maana umeshafanya mitihani kadhaa kwa sababu uliendelea kusoma hapa. Tofauti ni tuanzie kwenye interview ya kazi ya Tanzania na hapa Marekani, wanaangalia nini hapa zaidi na Tanzania wanaangalia nini?
Yeah. Hapa mzee kiuhalisia kabisa kwa uzoefu wangu hapa mzee ni the best kabisa kiuhalisia hapa.
Yeah. Uh-huh. Mm.
Bila uongo, unajua kuna watu wengi wanapenda kuleta story. Kwa uzoefu wangu hapa kwenye issue ya interview ni rahisi sana.
Uh-huh. Ni rahisi.
Cha kwanza wanaangalia vyeti.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hapa tu ni kama system ya kwetu huko, wanaangalia vyeti sana, wanaangalia vyeti, lakini pia wanaamini kwenye kukuendeleza.
Yeah. Yeah. Mhm.
Yaani ukisha vyeti vyako kama unastahili kuingia hapo, unaingia tu.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini pia huku vitu vimerahisika kwa sababu hamna nani, hamna ukosefu wa kazi.
Mhm. Mm.
Unajua kwetu nyumbani hamna kazi, pia hiyo inakuwa changamoto.
Hamna kazi. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaomba wengi, wengine wanaachwa. Hapa kazi ni nyingi, so wanaona hamna sababu ya kuacha kama uko na sifa, ulienda shule.
Je, kuna rushwa hapa kwa mfano ya nafasi? Kama unatafuta nafasi, je, kuna rushwa labda ya ngono, ya hela au ya nini?
Ni ngumu sana kuisema hiyo kwa sababu sijawahi kukutana nayo.
Mm.
Mimi kwenye kila kazi ninayoomba nimeitwa fair na nimefanya regardless mimi so hapa na nini, nimefanya na zote nimepata, hamna kitu nimekosa.
Mm. Fair. Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, unaona.
Swali jingine, kuna wakati wowote umewahi kujutia kwamba kwa nini hujaendelea kuwa mwanajeshi?
Kwa sasa hivi hapana.
Hapana.
Hapana. Ila ningekula dolo kule nyumbani, lazima ningejuta kwa sababu rafiki yangu yule ambaye natoleaga mfano kila siku Ndalawa, sasa hivi ni kapteni, yuko na nyota 3 rafiki yangu.
Mm. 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 Mm.
Yeah, so sijutii kwa sababu maisha yaliendelea na yakawa yako poa.
Mm.
Unaona, yangepinda lazima ningejuta, unajua unapoteza nafasi.
Yeah.
Lakini Mungu tu labda anakuwa hajapanga uwe sehemu fulani.
Yeah.
So Mila alipanga na hisi ni utapita huku, utakuwa hapa na nini, maisha tu yanaendelea vizuri, hamna kitu najutia.
Mm. Mm. Okay. Kwa sasa hivi umeshakaa Marekani miaka mingapi?
Sasa hivi ni miaka 4 naenda 5.
Miaka 4. Kwa ujumla wake ni kwamba life ya Marekani umeizoea sana, na changamoto kubwa iliyoko Afrika ni kwamba system ya maisha ni tofauti.
Nimeizoea. Yeah.
Unategemea kurudi lini Afrika?
Kurudi home, tarudi muda si mrefu.
Yeah.
Tarudi muda si mrefu. Nadhani lazima turudi, unajua sisi
Wewe unataka kuishi Marekani au utastaafia Afrika au ukaishi Afrika?
hapa mimi nataka tu nafanya kazi.
Yeah.
Hii ni sehemu nzuri ya kufanyia kazi, lakini sio sehemu nzuri ya kuspend.
Mm.
Sehemu nzuri ya kutumia chochote ulichonacho Ni home, unakuwa na marafiki na ndugu na jamaa. Yeah, unakuwa maisha kidogo. Hapa ni sehemu nzuri ya kutafuta kwa sababu kazi ni nyingi, na kama uko na professional hapo, yeah, kazi ni kibao, nadhani unajua.
Yeah, kuna watu wengi wanakutazama sasa hivi wanataka kuja Marekani.
Yeah.
Anakwambia bwana, nina diploma sijui ya nini nini au nina degree ya nini nini.
Yeah.
Nini kinatokea kwamba watu wengi wanaokuja Marekani kazi wanazozifanya sizo walizozisomea?
Yeah.
Kwa mfano mimi najua kwa sababu ni rafiki yangu, najua huko kwenye masuala ya afya, nafanya kazi kwenye Wizara ya Afya, lakini sidhani kama kule Tanzania ulikuwa hujasomea hicho.
Ndio. Yeah.
Ulipokuja huku ukabadilisha. Kwa nini ukuendelea na kilimo huku? Ni kwa sababu hakuna kilimo au?
No, huku kilimo kipo, kiko vizuri, lakini huku sekta ya afya ni moja ya sekta ambazo zinalipa vizuri. Unaona, so unaweza ukaanza kwenye level ya chini tu, unaanza kama caregiver mzee. Watu lazima waelewe, ukitoka nyumbani lazima tuwekane wazi, unajua eh?
Yeah.
Unaanza tu kama caregiver, unaanzia level ya chini, lakini unajiendeleza. Hapa kuna kozi wanatoa kozi tofauti tofauti, zingine wanatoa hadi bure, serikali inakudhamini. Unaona, kwa sababu mimi hizo kozi ambazo nimekuwa nikifanya
Umeendelea ukizisoma.
yeah, nyingi nimekuwa silipii, nyingi tu unaingia unaulizia watu ambao wamekutangulia pia wanakuelekeza fanya hivi na hivi, unaingia unakuwa unafanya mitihani. Hapa kikubwa faulu mitihani yao. Unaweza ukatoka nyumbani hata kama umesoma kozi haihusiani kabisa, hapo unaweza ukawa daktari mzee.
Yeah.
Unaweza ukatoka nyumbani we ni mwalimu, hata kama una certificate, usiogope mzee. Hapa unaweza ukawa hata engineer, as long as umeulizia watu ambao tayari wamekutangulia. Unakuwa mpole tu mzee. Mtu kama amekutangulia muulize, bro au sister, hapa nafanya nini?
Yeah.
Wanakuelekeza, hata kama sio mbongo, watu wa nchi zingine au Marekani wenyewe unawauliza. Pia vingine wanatafuta tu mtandaoni, lakini mimi nimependa kuuliza watu zaidi, wanakupa maelekezo. Basi kwa namna hiyo unakuwa una advance tu. Yeah, na mimi ningeshauri watu wasipende kutulia kwenye kitu kimoja. Unajua kama umepata certificate ya kitu fulani, soma tena uadvance, kwa sababu ukiadvance hapo wanakuongezea na mshiko, unajua hela inakuwa poa.
Yeah. Yeah. Kwenye sekta ya afya hiyo, mshahara wa chini kabisa wa mtu anayeanza, ukiacha wewe kwamba saizi uko mbali, anayeanza na caregiving au anayeanza kwenye afya, si ndio?
Yeah. Anayeanza na caregiving. Yeah.
Mshahara wa chini kabisa inaweza kuwa kiasi gani kwa hela ya Tanzania?
Mshahara kwa maana ya mwezi au kwa nini?
Tuseme tu mwezi, tuchukulie ile ambayo Watanzania wamezoea kwa mwezi.
Caregiving babu, mfano kwa mimi nilianzia caregiving chini. Sasa caregiving mimi nilikuwa nalipwa 150 kwa siku.
Kwa siku. Yeah.
150 mara 2000 mia ngapi? 500, sio? Hiyo ilikuwa ni kwa siku. Sijajua inakuja ngapi.
Mara 2000.
Mara 2000 milioni 3, no, 300,000. 300,000?
Dola 3,000. Si ndio?
Yeah, 150 mara 2000 hela ya KTZ ndio ulikuwa unapata hapo kwa siku.
Aha. Ah, kwa maana umechange kwa dola kabisa.
Yeah, ndo nilianzia hapo
Kwa hiyo ni kitu kama milioni kwa sasa hivi kwa mwezi ni kitu kama milioni 8 ama milioni 9 kwa mwezi, ambao huo ni mshahara kwa Tanzania.
kwa mwezi. Kwa mwezi. Okay.
Nafikiri huyo ni mtu anatembea na king'ora mzee. Eh?
Nakwambia na hapa ipo.
Na hapa ipo, yani mtu anayelipwa milioni 10, tuseme milioni 10, kwa sababu kwenye kazi ya caregiving kutengeneza milioni 10 ni rahisi sana, ni kawaida.
Aya.
Kwa mtu anayelipwa milioni 10 kwa Tanzania sio mtu mdogo, ni wakurugenzi, ni ma CEO.
Yeah. Yeah, kwa hiyo mtu anaweza akaanzia hapo. Mtu akaanzia hapo, baadaye ukawa unajiendeleza kama umechoka, kwa sababu sio kila mtu anapenda kusoma babu.
Yeah.
Kusoma pia ni kazi. Muda na nini, unajua, unahitaji ule bata pia. Unaona? Kwa hiyo
Na kwa registered nurse, nurse ambayo iko registered, mshahara wake kwa mwezi wastani kama kiasi gani?
kwa mwezi siwezi kupigia, kwa saa. Naongelea kwa saa. Registered nurse hapa kwa saa inategemeana na sehemu unayofanya kazi na state yenyewe. Lakini hapa naona kuna wakati inaenda 50, 60, yeah, 50, 60.
50 kwa saa.
Kuna wakati kuna application pia za kuomba wewe unakuwa hufanyi na taasisi yoyote.
Kazi. Yeah, unaingia.
Wewe una deal na app tu.
Unakuwa uko huru. Yeah.
Unaona wameupdate hapo kwamba tunataka mtu fulani aje afanye kazi hii wiki.
Una click ya.
Mzee una click hapo.
Yeah.
Hiyo issue inakuwa ni ya kwako. Mzee unakuta dola 70, 80 hadi 90 kwa saa.
Kwa saa.
Na kwa upande wa daktari kwa saa anaweza kuwa nakula shilingi ngapi hapo?
Zinatokea kabisa. Madaktari sijajua kiukweli, madaktari sifahamu.
Okay.
Yeah.
Tuje kwenye upande wa magari. Naona magari ulionayo mzee sio mchezo.
Ah, wewe jamaa.
Na leo nimeona hii ingine ni mpya kabisa.
Mzee acha kunichoma mzee.
Asikuchomi, lakini maisha ya kawaida. Umilikiji wa gari Marekani na umilikiji wa gari Tanzania tofauti ni nini?
Tofauti wa kumiliki magari hapa mzee, kwa sababu kumiliki nyumbani ni kazi, kwa sababu kipato.
Lazima uwe na cash.
Lakini pia kipato nyumbani hakiruhusu. Huwezi mzee ukawa unalipwa 300,000, 400,000, 500,000 ununue gari. Kuna mambo mengi ya kufanya, unajua una familia.
Tena gari latest.
Yeah. Hata kama ya zamani una struggle mzee. Mtu kwanza watu watakushangaa unanunua gari mzee, wewe kwa maisha gani? Hapa ni rahisi kidogo kwa sababu karibia kila mtu ana gari.
Yeah.
Ndo usafiri. Hapa huwezi kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa kutembea. Kazini huku tunafanya kwa masaa, kwa hiyo utahitaji usafiri. Lakini pia system zao wamezirahisisha. Unaweza ukawa unalipia kidogo kidogo.
Yeah.
Tanzania nadhani sasa hivi pia ipo, lakini system zetu bado zina kaugumu fulani.
Bado hazijakaa sawa.
Yeah.
Swali lingine ambalo nataka nikaribie kumalizia.
Yeah.
Ulipofika Marekani kitu gani kilikushangaza? Na unapokuwepo hapa Marekani kitu gani unatamani kiwepo Tanzania? Kwa upande wa mifumo.
Kitu mifumo.
Yeah.
Oh, kwanza kitu kilichonishangaza wakati nakuja mwanzoni ni mzee msosi. Msosi. Msosi mwanangu da. Msosi ulikuwa unanishangaza sana kwa sababu sehemu niliyofikia kila siku ilikuwa pizza na Coke.
Yeah.
Ndio ulikuwa msosi, pizza na Coke. Sasa mimi nilikuwa natafuta ugali babu. Nilikuwa nahangaika ugali tunapataje au wali.
Yeah. Aha. Aha.
Sikuwa najua na upataje.
Aha.
So watu around wengi walikuwa wazungu na watu wa nchi zingine.
Aha.
Pizza na Coke ndio walikuwa maisha yetu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilinishangaza kabisa mwanzoni.
Aha. Aha.
System yao ya ulaji ilikuwa tofauti, ila pia wanavyoishi salamu.
Aha.
Unaona, salamu mzee hapa sio lazima.
Hakuna salamu.
Ya, ilisha mzee.
Mtu anaibuka tu anakuambia can I have something?
Unaona, msalimia kuna jamani msalimia alikuwa ni mtu ni kama dingi kabisa, ni kama baba yangu.
Ehe.
Nilimsalimia akawa ananichinjia karibia kila siku.
Ehe. Ehe.
Nikasema sasa hii ni nini?
Alikuwa Marekani au?
Alikuwa Mmarekani. Sasa mi ile ya ubaguzi mi sinaga hiyo kwamba mtu fulani ni bagua, no, sinaga.
Yeah. Hiyo mentality huna. Yeah.
So mi nikawa najua tu jamaa labda hapendi niwe namsalimia. Kuna jamaa akaniambia sasa, alikuwa ni Mrussia.
Yeah. Yeah.
Akaniambia hawa watu hapa salamu sio lazima. So hicho ni kitu cha kwanza kinishangaza. Mtu mkubwa, mdogo, anaweza akawa ni mtu mzima, unatakiwa umsalimie kwa jina lake. Unaona, good morning Ernest. Ni mtu mzima lakini unamwambia good morning Ernest.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, mimi nakushukuru sana ndugu yangu, na watu watashangaa kwa nini leo nimekubananisha muda mrefu mpaka giza. Ni kwa sababu ya ratiba zako.
Yeah.
Yaani kupata muda kama huu wa nusu saa hapa Marekani ni shida sana.
Ni shida.
Kwa hiyo mimi nakushukuru sana.
Yeah.
Na unasemaje bwana juu ya watu wanao comment nini? Mambo ni mengi. Eh?
Watu wanao comment. Kwanza kuna mmoja comment yake nilielewa.
Eh.
Aliniambia ule mwaka ambao nisema 2014, wakati naingia jeshini tumeambiwa tubaki, nikisema Magufuli marehemu, lakini ilikuwa ni Kikwete ile 2014 ya mwishoni.
Yeah. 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 Ah, ni Kikwete. Yeah. Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni Kikwete. Ya ni kweli niteleza.
Yeah.
Lakini kwenye comments kuna wengine tu always wako negative.
Yeah.
Kuna watu always wako negative.
Yeah.
So ni kawaida kwenye comments kuna positive na negative.
Okay.
Yeah.
So nakushukuru sana Ernest. Wewe una YouTube au TikTok ama nini wewe hiyo mambo vipi?
No, mi niko pray, mi nipo huwa niko na account zangu lakini tu huwa nipo nafuatilia. Sinaga huwa post wala nini.
Ah.
Yeah.
Okay. Bwana, nakushukuru sana kwa muda wako.
Oh yeah.
I really appreciate kwa sababu nimekutafuta kwa muda mrefu sana, na ndio maana hata hiyo video kidogo imechelewa zaidi ya siku kama 8 kwa sababu mambo ni mengi, kumpata hapa ni kazi ni ngumu sana.
Shukran sana mzee. Yeah. Mambo ni mengi sana.
But thank you for your time.
Mzee, mi na appreciate mzee kwa kazi unayofanya.
Na yeah,
Kazi unayofanya unajitahidi mzee, unatutafuta. Sometimes tunakudisappoint kwa sababu ya ratiba, lakini ndio hivyo unafanya kazi nzuri.
ni ngumu. Yeah. Yeah.
Mimi ningewaambia watu kwa sababu ArrivalTv ni TV kubwa, unaona, na wewe huko unawafikia madiaspora sehemu tofauti, umekuwa ukitravel, unaenda state tofauti, unaenda kufanya interviews na watu.
Yeah. Yeah. Yeah.
So watu wa subscribe hapo, like, wa comment na kushare videos kama sio yangu za watu wengine, ili watu wapate kuwa na awareness wanapofika huko waweze kujua.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nishaona kwenye YouTube yako, mimi nimekufollow, Ni subscribe.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
So watu wakisha subscribe, kuna videos nyingi umeelezea namna ya kuja huku.
Yeah.
Unaona, kama ni mwanzoni, watu wasikate tamaa. Mtu yoyote anaweza akaja huku.
Yeah. Yoyote.
Yeah, usikatishwe tamaa, na kuna baadhi ya watu wanakwambia hawezi kuja.
Kuna wale pia wanasema sijui Kiingereza, sijui nini.
No, usijali mzee.
We njoo hapa wa Mexico hawajui Kiingereza, alafu wamejaa.
Njoo tu mzee. Wapo mzee. Hiyo tu anakwambia amigo amigo nini? Hawajui kitu. So utakuja huku utajifunza, na ukishakutana na watu wa community yako kama hivi mzee, tuna bank tu hapo, tunaongea Kiswahili na mambo yanaenda.
Yeah. Kabisa.
Yeah, kila mtu yuko na nafasi ya kuja hapa na anaweza akafanikiwa tu. Huko na kazi kibao.
E bana, nahisi kama tutakutafuta next time.
Unaona? Yeah, tunapiga story.
Naona hatujamaliza lakini next time tutakutafuta.
Hatujamaliza. Bado kuna sama hapo, tutajiachia sana hapo, tuko na vitu kibao.
Yeah, asante sana mkuu.
Bana, shukrani.